Naitwa Shamim Ali Mdee, afisa mwandamizi masoko na uhusiano wa umma kutoka PSPTB, yaani Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania. Leo tupo Chuo cha Elimu ya Biashara Tanzania Campus ya Dar es Salaam, yani CBE. Hapa tumekuja kupata wadau wetu wanafunzi wanaosoma mambo ya procurement and supply management. Tunatembelea banda lao, lakini baada ya hapo pia tutakuwa tunawajengea uwezo. Bodi kama kawaida yetu tuna majukumu mengi sana, lakini kubwa tunalolifanya kwa wanafunzi wa vyuo ndio kujengea uwezo wafahamu bodi yao ni nini, ina majukumu gani na kwa nini wasajiliwe na PSPTB. Lakini pamoja na hayo pia tunaweza umuhimu wa kufanya mitihani ya bodi. Niko na mtaalam Amos Kazinza atazungumza mengi kuhusiana na sheria iliyoanzisha bodi ya PSPTB, umuhimu wa kusajiliwa na bodi yetu ya PSPTB na majukumu kadhaa ya PSPTB. Lakini pia nitakuwa na mtaalamu mwingine Jeremiah Haule, naye atazungumzia mambo ya curriculum, mitaala ya bodi, mitihani yote ya bodi inafanyika wakati gani na sifa zipi stahiki kwa mtu ambaye amaliza chuo kikuu kujisajili katika mitihani ya bodi.
Asante, naitwa Amos Kazinza, ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB. Leo tuko CBE kwa ajili ya kukutana na vijana wanaosoma masomo ya ununuzi na ugavi. Tunahitaji pia kuwapa taratibu mbalimbali kama vile namna ya kufanya usajili wa bodi, kwa sababu sheria iliyoianzisha bodi inawataka mtaalamu asifanye kazi ya ununuzi na ugavi bila kusajiliwa. Hivyo kama moja ya mikakati ya kuwapa elimu vijana wanaosoma kozi ya ununuzi na ugavi, tunaamua kukutana nao vyuoni na kuwaeleza kwanza umuhimu wa kusajiliwa, lakini pia na kujua umuhimu wa maadili ya taaluma ya ununuzi na ugavi, kwa sababu kila taaluma ina maadili yake. Kwa sababu taaluma ya ununuzi na ugavi ni taaluma muhimu sana katika nchi hii, hivyo tunafikiri ni lazima vijana waanze kujua maadili ya taaluma yao wakiwa chuoni. Kwa hiyo ni moja ya mada ambazo tutazijadili leo, lakini pia na kujua umuhimu wao wa kusajiliwa ili wanapoingia sokoni wao wamesajiliwa na bodi na wanatambulika kama wataalamu waliosajiliwa na bodi na wataalamu wa ununuzi na ugavi. Asante sana.
Naitwa Mr. Jeremia Joseph Haule kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi, ni afisa mwandamizi wa mitaala. Niko hapa leo CBE kwenye wiki ya maonesho ya kitaaluma, hasa kuzungumzia programu za mafunzo za bodi, kuzungumzia swala la mitihani na mitaala yake ya bodi. Lengo ni kuleta uelewa kwa wanafunzi hawa wa chuo cha biashara ili wanapotoka hapa wajue mwelekeo wao kitaaluma. Kwa hiyo sisi tutawazungumzia juu ya mafunzo ambayo baada ya yeye kumaliza programu yake aidha ngazi ya stashahada, astashahada ama ngazi ya shahada au shahada ya udhamiri, basi anapaswa pia kuzingatia kujiendeleza kitaaluma. Ili aweze kujiendeleza kitaaluma, inabidi lazima aingie kwenye programu za mafunzo za bodi ambazo baada ya kupitia mafunzo ya bodi, yeye moja kwa moja ataweza kupata yale mafunzo na kuweza kuthibitishwa kama mtaalamu wa ununuzi na ugavi nchini, kwenye kufanya kazi katika sekta ya umma, lakini pia kufanya kazi katika sekta binafsi. Kwa hiyo mahususi niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia shughuli programu nzima ya mafunzo juu ya Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi.